Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkami katika mlango wa babu radhai. Anasema at-tahrimu bi khamsi radhaati, kinachoharamisha kumfanya mtoto awe ni wa kunyonya ule mama aliyenyonyesha, na ule mama awe ni mama ule mtoto aliyenyonya, ipatikane kunyonya mara tano. Wa anha, natokana na mwana Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwe radhi, qalat, amesema kana fima unzila min alqur'ani ashru radhaatin ma'lumatin yuharrimna, ilikuwa kile ambacho kilichoteremshwa katika Qur'ani ni kwamba ni aya 10 zenye kujulikana ndio zinazoharamisha nini, ati nini kunyonya mara 10. Ashru radhaati, kunyonya mara 10, ashru radhaatin, kunyonya mara 10, maalumati yenye kujulikana, harimna ndio yenye kuharamisha. Ndipo hadithi iliyopiga hayo. Naam. Thumma nusikhna, kisha ikafutwa aya hii bi khamsi maalumati, yani hii binyonya kunyonya mara 10 ikafutwa hii hukumu hii, ikabaki kwamba kunyonya ni mara 5 ndio inaharamisha, sio mara 10. Naam. Thumma nusikhna bi khamsin maalumatin, kisha ikanasikhiwa hiyo kunyonya mara 10 kwa kunyonya mara 5 ndio inatakiwa. Watuwafia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi akawa amefishwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya fima yuqra'u min alqur'ani, na hii ndiyo inayosomwa katika Qur'ani, khamsu radhaat. Sawa, khamsu radhaat bi khamsi maalumat, na baada kwa bi ashur radhaat maalumat, nusikhna bi khamsin maalumatin. Watuwafia Rasulullah sallam, akafishwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Wa hiya, na hii aya inazungumza kwamba bi khamsi maalumati fima yuqra'u min alqur'ani, ndio katika ambacho kinachosomwa katika Qur'ani. Wa anha, inatokana na mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ai Aisha qalat, amesema kana fima unzila min alqur'ani, ilikuwa katika ambacho kimeteremshwa katika Qur'ani, ashuru radhaatin maalumatin, kunyonya mara 10 ambayo yenye kujulikana, harimna, ndio inaharamisha mtoto kawa ni mtoto ni mama alionyesha, na mama kawa ndio mama wa mtoto alinyonya, na kwa kwao tena ishakuwa ni mahram, wanaweza kukaa pamoja faragha, hawatoani udhu, sio haramu kukaa faragha, hawezi kuoana, na kila aliyofungamana na yule mama, mama yake yule mama atakuwa bibi yake, watoto yule mama atakuwa ndugu zake, ndugu zake mama wale wanawake wale watakuwa ni khalati zake, bibi yule bibi yake mama naye bibi yake, na kushuka chini vijukuu vile vya yule mama, yeye pia atakuwa ni kama ni watoto wake, huyu mtoto alinyonya. Na yeye yule mtoto yule yeye na watoto wake tu kushuka chini ndio itakuwa ni haramu kwa yule mama na zile familia kule.
Ya ule mama na baba basi mwenye maziwa ndio anasababisha kupatikana maziwa. Tupo haya basi, thumma nusikhna bi khamsi maalumati, kisha zikafutwa hii kunyonya mara 10 kwa kunyonya kwa mara nini, kunyonya mara tano ambayo yenye kujulikana. Watuwafia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akafishwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, wa huwa fima yuqra'u min alqur'ani, na hii bi khamsi maalumati ndio kinachosomwa katika Qur'an, watu wanakitumia nasoma hii aya. Rawahu Muslimun, hadith kapokea Imam Muslim. Yuqra'u bi dhammi harfi al-mudari'a, hii yuqra'u wa harfu ya mudhari ilikuwa kwa mwanzo. Yuqra turidu, anakusudia mwana Aisha radhiallahu anha, anna an-naskha bi khamsi radhaatin, kwamba kule kufutwa kwa hizi aya tano, hizi aya tano pia imefutwa hii aya kusoma, hukumu imebaki kusoma pia hamna, msafu mzima huwezi kuiona hii khamsu radhaati, hii khamsu nini, bi khamsi radhaati hamna. Taakhara inzaluhu, imechelewa kushuka kwake kwa kufutwa hii aya jiddan, imechelewa sana. Hata innahu tuwafia Rasulullah sallam, mpaka imefikia hadi kwamba amefishwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Wa baadhi nasi yaqra'u khamsa radhaati, na kuna watu bado wanaendelea kuisoma aya khamsa radhaati. Tupo wayajaluha qur'anan matluwan, na wameifanya kwamba ni Qur'ani yenye kusomwa. Likaunihi, kwa kuwa kwake, lam yablughuhu naskhu, wale waliokuwa wakisoma haijawafikia habari kwamba hii aya ishanasikiwa. Sawa. Sababu liqurbi ahdihi, kwa sababu zama iliposhuka hii muda mfupi, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam amefishwa. Kwa hivyo haijaenea masahaba wengine kujua kwamba hii aya bana imeshanasikiwa. Tupo. Falamma balaghahumun nasakh, falamma balaghahumun nasakh baada dhalika, ilipowafikia habari kwamba hii kumbe imenasikhiwa, imefutwa hukumu yake, haifai kusoma. Rajau an dhalika, wakarudi wakawacha kuisoma. Wa ajma'u, na wakafanya ijmai ala annahu la yutla, kwamba haisomwi hii. Wa hadha min naskhi tilawati duna alhukmi, na hii katika ni kunasikhiwa kwa kusoma, lakini sio kunasikhiwa hukumu. Hukumu iko pale pale, kunyonya mara tano imeondoshwa hukumu ya kunyonya mara 10, na pia imeondoshwa kunyonya kusoma kunyonya mara 10, ile kunyonya aya zile inasema kwamba aya inasema kunyonya mara 10, imeondoshwa hukumu na qiraa na kusoma. Hii imeondoshwa qiraa, lakini imebaki hukumu yake hii ya khamsu radhat. Tupo. Wa huwa ahadu anwa'i naskhi, na ni moja katika sampuli za kunasikhiwa. Fa innahu thalathatu aqsam, naskhi kunasikhiwa kwa aya kuna namna tatu. Naskhu tilawati wal hukmi, inaweza ikashuka aya ikafutwa hukumu ya kusoma aya ile isisomwe tena, na hukumu kama ile kwa anazungumza kuhusu hukumu, na hukumu pia kaondoshwa. Ipo mfano na Qur'an, ukisoma ulumu Qur'an sawa. Mithlu ashuru radhaati yuharrimna, mwisho hii aya hii ilikuja ashuru radhaati yuharrimna, hamna ndani msafu, sio kama basi haipo hii, na hukumu yake pia haipo, kunyonya mara 10 sawa. Wathani, katika sampuli za kufutwa, naskhu tilawa, inafutwa kusoma Qur'ani kwamba ile haisomwi tena, ile imeondoshwa, duna alhukmi, pasina hukumu, hukumu inabaki vile vile. Mfano ka khamsi radhaati, hii aya hii ya kunyonya mara tano hii imeondoshwa kusomwa, lakini hukumu iko sawa. Wakasheikhi washeikhati idha zanaya farjumuhuma, kama mtu mzima mwanamume na mtu mzima mwanamke wakifanya zinaa, farjumuhuma, wapigeni mawe. Imeondoshwa hukumu hii. Ilikuwa kwa aya inasoma hivyo, asheikhu washeikhatu, ikaondoshwa. Mfahamu eh? Imeondoshwa nini? Lakini tilawa duna hukumu, hukumu iko. Mtu akizini mwanamume na mwanamke washawahi kuoana ndoa ya halali, wameingia ndani, kisha kafanya zinaa, zinaa ile ikiwa wakati walipofanya wamo ndani ya ndoa au hamo ndani ya ndoa, hukumu yao wapigwe mawe. Sawa eh?
Wathalithu, sampuli ya tatu ya kunasikhiwa, naskhul hukmi, kunasikhiwa kwa hukumu, duna tilawa, pasina kisomo. Kusoma ipo vile vile, lakini hukumu imeondoshwa. Wa huwa kathirun, ziko nyingi hizi. Nahu qauli taala, mfano neno lake Mwenyezi Mtukufu, walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan, al-aya al-Baqara. Hii imeondoshwa hukumu, lakini kusoma inasoma vile. Na wale ambao wamefishwa katika nyinyi wanaume, wayadharuna azwajan, wakawacha wake zao, wale wake wakae we eda yao mpaka amalize umri, imeondoshwe hukumu, lakini tilawa ipo mpaka leo inasoma ndani ya Qur'an. Haya, kwa hiyo hadithi hii, fiqhul hadithi inatuambia anna aqalla adadi radhaati allati tuharrimu khamsun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawa bwana, hebu jaribu tazama. Na hizi taa za chaji washeni, kuna kitu hasiwezi kuwaka kwa sababu haziwashwi, iko huko na kule mbele kule, unaniona? Haya, tuendelee. Haya, uzuri au haya, washa na hii taa yake au. Kwa hiyo anasema anna aqalla adada radhaati allati tuharimu khamsun, kwamba uchache wa idadi wa kunyonya mtoto ule unaozingatiwa na uharamisha ni kunyonya mara tano. Chini ya mara tano hauzingatiwi, zaidi ya mara tano hakuna shaka ndio ishakubalika. Waqad madha tarjihu hadha, tarjihi hii imepita nyuma kule kwenye hadithi ya kwanza na ya pili katika mlango huu wa radhaa. Amesema juzi hatujagutuka sisi juzi. Haya, shetani kafanya kazi. Unafahamu? Anasema mlango wa kunyonya, hadithi ya kwanza ile Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuharimu almasatu wal masatani, sio haiharamishi kunyonya mara moja wala mara mbili. Ile hadithi nyingine inasema nini? Sema inma undhurna, anasema undhurna, anaambia Mtume, anambia wanawake undhurna ikhwanukum inma, anasema nini hadithi? Anasema undhurna man ikhwanukum fa innama arradha'atu min almajaa, angalieni hao nani ndugu zenu, kwani hii kunyonya hii ni min almajaa, maana yake kumfanya mtoto anyonye na kiingie kitu tumboni ahisi kwamba amekula, kapata riski ya kula, sio kama dogo tu katoa mara moja mbili. Kila kinyonya iwe kitu kimefika ndani tumboni, kahisi mtoto kapata kitu, na ile ziwa liloingia ndani limefanya mfupa kupata nguvu na nyama kukua. Kwa hivyo hii kama inatiliwa nguvu na hadithi zile mbili zilizotangulia kwamba minyonyo iliyoharamisha mpaka mtoto akahesabu huyu mtoto wa mama aliyenyonyesha, na ule mama akahesabu ni mama wa mtoto aliyenyonya, ipatikane minyonyo mitano. Sawa eh? Naam. Tayib. Tahribu radhai kabla alfitami, yaani kuharamisha kunyonya kabla mtoto kukata maziwa, wacha kunyonya manake. Anasema wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha, ndio hadithi hiyo eh? Sawa. Naam. Ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, meruka kweli hiyo. Yahrumu min arudhai ma yahrumu min an-nasabi, Haramu katika kunyonya kama yale yalivyokuwa haramu katika nasabu. Mama yako mzazi ni haramu kwako, na mama aliyekunyonyesha pia kwako ni haramu. Ndugu zake mama, sawa moja moja, au kwa baba au kwa mama au kwa njia ya radhai, lakini tusiingie kwenye radhai. Ndugu zake mama, baba moja moja, kwa baba au kwa mama, ni mahalati zako, na kwa njia ya kunyonya pia, yule aliyekunyonyesha ndugu zake kwa baba moja, kwa baba au kwa mama, ni mahalati zako wale. Watoto wake mama ndugu zako, na yule mama aliyekunyonyesha watoto wake watoto wako. Yule baba wa yule mama yule, yani mume wa yule mama yule kunyonyesha yule pia kwako ni babako yule kwa njia ya kunyonya, na watoto wake ndugu zako, wazee wake kama wanawake ndugu zake wale wanakuwa shangazi zako, kama ni mama yake bibi yako. Tupo eh? Au wote kama njia nasabu, ndio anasema yahrumu min arradhai ma yahrumu min an-nasabi. Kipimo chake ndio kikoje, haramu katika kunyonya yale yalikuwa haramu kama katika nasabu. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, urida ala ibnati Hamza, urida ala ibnati Hamza, alitakiwa amoe binti wa Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhuma. Bwana mtoto wake huyu Hamza muoe basi. Waqala innaha la tahillu li, Mtume sasa sana akasema hakika huyo binti wa Sayyidina Hamza si halali yangu. Innaha ibnatu akhi, huyo ni mtoto wa ndugu yangu, min arradhaa, kwa njia kunyonya. Wa yaharumu min arradhaati ma yaharumu min an-nasabi. Kichwa cha habari kimekuja kwenye hadithi ya haramu katika kunyonya, haramu katika kunyonya ni haramu kama ilivyo katika nasabu. Sayyidina Hamza ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu na babake Mtume sallam, lakini Sayyidina Hamza pia kanyonya na Mtume sallam. Kwa nani? Thuwaibatul Aslamia, yule aliyekuwa kijakazi wa Abu Lahab. Huyu mwanamke alipozaliwa Mtume sallam alikimbia mbio akumwambia bwana wake huyu bwana Abu Lahab kwamba ndugu yako kapata mtoto wa kiume. Na wakati huo Makureshi Waarabu watoto wa kiume ndio wanawaotea kweli kweli, hata akipata ndugu yake anafurahi kweli kweli. Sasa akafurahi bwana Abu Lahab kwamba bwana Abdullahi kapata mtoto wa kiume. Alipokuwa akaletwa bishara, na zamani Waarabu ukimpelekea bishara jambo la kufurahisha, na yeye anakufurahisha tu, unafahamu? Sio sasa hivi tu kavukavu tu, hongera bishara, nasikia umepata mtoto, pengine huna habari, ala kisha zaa kwani mkiwa asante bwana, basi hakuna lolote. Hongera mwanao kapasi, ala nasikia matangazo kwenye redio kapasi, alhamdulillah. Au kupa ile bishara wewe unatakiwa mfurahishe kama nani Kaabi, nani huyo Kaabi bin Malik katika hadithi ya Tabuk, au sio? Sikapita mtu mbio ana ibshir ya Malik ya Kaabi, ibshir, chukua bishara, kuwa na furaha kwamba Mwenyezi Mungu akubali toba yenu. Alifanya nini yule alipopewa bishara? Alimvulia nguo akampa zote nguo. Anasema sikuwa na nguo nilikuwa nimemiliki hapa, sio sijui ilikuwaje mambo haya. Mimi nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Hadithi tushaisoma mara nyingi, tushaisomesha vipi? Anasema sikuwa na nguo nilomiliki isipokuwa hizo. Alizivua akampa yule jamaa alimpele bishara, kuonesha kwamba wewe akikupa mtu jambo la kufurahisha na wewe unatakiwa umfurahishe, lakini sisi hatunayo. Alisema sikuwa na nguo nilikuwa nimiliki siku hiyo isipokuwa hizo. Alizifua akampa yeye, ambaye hizi zako hizi. Ana imekubaliwa toba hizi nguo. Sasa sijui walitazamana vipi tena. Alikuwa na nguo ndogo nyingine ndani, hapana shaka alikuwa na nguo asili. Unafahamu? Tusione kama sisi ndio tunavaa nguo za ndani na wao walikuwa wakivaa nguo za ndani, lakini zile nguo zinahesabiwa kwamba ni nguo, pengine kavua kampa mwenzake, anampa bishara. Sasa na hapa huyu bwana Sayyidina Hamza radhiallahu anhu wardahu, huyu ndugu yake Mtume sallam kaanza kunyonya, na upande mwingine ami yake Mtume sasa. Sasa akaambiwa Mtume sallam, eh bwana, huyu binti wa Sayyidina Hamza, wewe bwana, maana itakuwa kama binti wa nani, binti wa ami yake, au sio? Akasema hapana, Huyu bwana ni mtoto wa ndugu yangu kwa njia ya kunyonya. Kwa sababu nini? Wamenyonya pamoja kwa Thuwaibatul Aslami. Na Thuwaibatul Aslamia alikuwa kijakazi wa Abu Lahab. Alipoenda kumpa bishara kwamba ndugu yako kapata mtoto wa kiume, Abu Lahab alimwacha huru, akamwambia nenda nakuacha huru, kamnyonyesha huyo mtoto wa ndugu yangu. Unafahamu eh? Kamwachia huru. Sasa katika walionyonya kwa Bi Thuwaiba, huyu mama Thuwaiba radhiallahu anha, wamenyonya Mtume sallam, amenyonya Sayyidina Hamza na pengine wako na wengine walionyonya. Na katika wema wake aliofanya Abu Lahab wa kumwacha Thuwaiba huru kwa ajili ya amnyonyeshe Mtume sallam, basi katika alopatiwa kaburini ndugu yake huyu Sayyidina Abbas au Sayyidina Hamza alimuota huyo, akamwambia ha, vipi huko, kuna habari gani huko ulipo? Akasema mimi mpaka sasa hivi nipo katika hali ngumu, ila tu kila siku ya Jumatatu siku kama hivi, siku aliozaliwa Mtume sallam, kidole changu hichi kinatoa maziwa ndio nakinyonya mimi. Mwafahamu eh? Kwa sababu kumwachia huru Thuwaiba al-Aslamia amnyonyeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapata afueni hiyo kila Jumatatu, kuonyesha kwamba ndani ya kaburi kumbe kuna starehe na kuna adhabu. Lakini starehe hiyo anaipata kwa sababu kumwacha. Je, angesilimu angekuwa na nafasi kubwa kwa kweli, ami yake Mtume bwana, katika wale muqarrabin. Aliwaambia Firauni kuambia wale jamaa, je, tukishinda itakuwa tutakuwa katika wale muqarrabin yani. Huyu Abu Lahab angekuwa katika muqarrabin, ami yake Mtume bwana sallam. Maskini kapatwa na mtihani bwana, kampa na mtihani mwanawe mtoto ndugu yake. Mtume naye mtihani mkubwa kwa ami yake kama huyo, kwa anakwenda motoni, maana hakuna shaka hata kidogo. Qur'ani imemshushia sura nzima kumlani na vituko vyake, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo akasema inna ibnatu akhi, huyu bintu wa Sayyidina Hamza huyu ni mtoto ndugu yangu, min arradhaa, kwa njia ya kunyonya. Wa yahrumu min arradhaati, na ni haramu katika njia ya kunyonya, ma yahrumu min nasab, kama vile alivyo haramu katika njia ya nasabu. Huyu hivyo kwa yeye tumenyonya pamoja, imekuwa kama ni ndugu baba moja moja au ndugu kwa mama, tumenyonya kwa mama yetu mmoja aliyetuzaa. Kwa hivyo imethibitisha hapa kwamba kwa njia ya kunyonya kuna haramisha kama njia ya nasabu eh. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah. Anasema Ali ibn Abbas radhiallahu anhu, tukasema Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi na baki, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallam, urida, ametakiwa, bidhambi alhamzati mabni lilmajhuli, hii fi'l mudhari fi'l madhi majhuli, ametakiwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, ametakiwa nini? Ala ibnati Hamza, juu ya bintu Hasan Hamza. Aya kila lahu, pamesema kwamba Mtume sallam, tazawwajha, muoe huyu binti wa miako, binti wa miako huyu. Hapo kishauawa Sayyidina Hamza radhiallahu anhu wardahu. Faqala, akasema inna la tahillu li, hakika huyu bintu si halali yangu, innaha ibnatu akhi, yeye ni binti wa ndugu yangu, min arradhaa, kwa njia kunyonya. Wa yahrumu min arradhaati ma yahrumu min an-nasabi, muttafaqun alayh. Ikhtulifa fi ismi ibnati Hamza ala sab'ati aqwalin, kuna khilafu juu ya jina la huyu binti wa Sayyidina Hamza radhiallahu anhuma, kauli saba, laysa fiha ma yuzamu bihi, kauli zote hakuna ambayo jina ambalo lilipatikana likakatwa kwamba hili hasa ndio jina lake. Kwa hivyo hata kutaja hakutaja jina hata moja halijatajwa. Tuko wainama kanat ibnatu akhihi, wainama hakika si nyingine, kanat alikuwa binti huyo ibnatu akhihi sallallahu alaihi wasallam, ni binti wa ndugu yake Mtume sallam, liannahu radha min Thuwaibata amati Abi Lahab, kwa sababu amenyonya kwa mama Thuwaiba huyu radhiallahu anha, ambaye ni kijakazi wa Abi Lahab. Waqad kanat arda'at ammahu Hamza, liannahu, kwa kuwa yeye Mtume sallam, radhaa min Thuwaibata amati Abi Lahab, waqad kanat, na alikuwa huyo Thuwaiba ardha'at ammahu al-Hamza, amemnyonyesha ammi yake Mtume sallam sana Hamza radhiallahu anhu, sawa eh? Kwa hivyo ni ndugu kwa njia ya kunyonya, pamoja kwamba ni ami yake. Wa ahkamu radha'i, na hukumu za kunyonya, hiya hurmatu tanakuhi, haramu kuoana, wa jawazu nadhari wal khalwati, Walmusafara, ishakuwa mwenyewe pamoja, kuoana itakuwa haramu, lakini inajuzu kumwangalia, inajuzu kukaa naye faragha, inajuzu kusafiri naye pamoja, mkasafiri. Si mwanamke asisafiri ila na maharamu yake, au sio? Basi wewe unaweza kusafiri naye kwa sababu mwenyewe pamoja. La ghaira dhalika, lakini sio mengine. Min tawaruthi, hakuna kurithiana. Wa wujubi al-infaqi, hakuna wajibu ati wewe lazima umpe chakula, unafahamu? Wal itqi bil mulki, kwamba ukimmiliki ataachika huru, hatuachike huru, unafahamu? Wa khairi min ahkami nasab, na mengine katika hukumu za nasabu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasabi, na neno lake Mtume sallam kwamba ni haramu katika kunyonya kama ilivyo haramu katika nasabu. Yuradu, inakusudiwa bihi, kwa haya maneno yake, tashbihuhu bihi fi tahrimi, kufananisha kwake huko kwa njia kunyonya katika haramu, kufananisha kwake huko kunyonya kwa njia ya nasabu. Thumma tahrimu wa nahwu bin nadhari ila almurdhi, kisha kule kuharamisha na mfano wake, bin nadhari ila almurdhi, kumwangalia yule pia na mfano wake yule haram, kwamba haifai kwa ila almurdhi, pia kwa yule murdhi. Murdhi ni yule mume, yule mama aliyenyonyesha, ndio murdhi anaitwa, sawa? Naam. Fa inna aqaribahu, jamaa zake yule mume yule ambaye ndio alizaa na yule mama yule, ndio akatoa ziwa akamnyonyesha yule mtoto, yule mume yule, basi fa inna aqaribahu, hakika akarabu zake, aqaribu liradhii, pia ni akarabu zake yule mtoto aliyenyonya. Yule baba watoto wake, huyu mtoto atakuwa ni ndugu zake. Yule baba ndio mwenye ziwa yule, yule mke. Yule baba mamake, huyu mtoto atakuwa bibi yake. Yule baba ana ndugu zake wa kike, huyu mtoto atakuwa ni shangazi zake. Hakadha, sawa? Wa amma aqaribu radhi, sasa jamaa za mtoto aliyenyonya, ma ada auladu, isipokuwa watoto wake, fala alaqata bainahum wa baina almurdhi'i, hawana fungamano lolote baina yake yeye, baina wale watu jamaa akarabu zake na mwenye kunyonyesha. Yani vipi? Akaribu za yule mtoto aliyenyonya, yule mtoto yule, ma ada auladu, isipokuwa watoto wake. Yule mtoto kanyonyeshwa kwenye nyumba hii hapo, kawa mkubwa, kaoa, kazaa, ana watoto, au sio? Yule mtoto huku anaye babake, anaye mamake. Yule mtoto anao ndugu zake, anao mashangazi zake huku kwao alipozaliwa kwa, anao mahalati zake. Hawa wote hawana alaka yote kule kwa yule mama wala kwa yule mume. Alaka ile kwa wale mama aliyenyonyesha na yule mume ambaye sahibu laban ni kwa huyu mtoto na watoto wake tu kushuka chini basi. Tumefahamiana? Basi hawa watoto hawa kule ni kwao wale, wao na baba yao kule ni kwao, ndio kwa wazee wao kwa njia radhaa. Lakini ndugu zake wengine huku, wazee wake, huyu baba huku anaweza kumuoa yule mamake aliyomnyonyesha mtoto. Ufahamu? Huyu mtoto huyu ana ndugu yake, anaweza kwenda kumuoa yule mamake kule. Ufahamu? Huyu mtoto ananyonya ana ndugu yake, anaweza kwenda kumuoa yule mama aliyomnyonyesha mtoto. Sawa? Yule baba sahibu laban kule, huyu mtoto huyu ana ndugu yake wa kike, yule anaweza kuja kumuoa mtoto wa kike, anaweza kumuoa mamake huyu, anaweza kumuoa. Haingii kwenye watoto tu, kwenye mtoto kunyonya na kushuka chini, watoto vijukuu kushuka chini, kinachotokana na mtoto bali hawezi kukia. Lakini zile hawashi zile usuli zile hazina matatizo, hakuna haramu pale. Nafikiri tumefahamiana eh? Hii tabu sana kufahamu, lakini kwa njia hii tuliyopita nafikiri itakuwa imekaa vizuri. Haya, naam. Wa amma aqaribu radhi ma ada auladu, ama aqarabu za mtoto anayenyonya isipokuwa wale watoto wake tu na kushuka chini, fala alaqata bainahum wa bainal murdhi, hawana fungamano lote baina yao akarabu zake mtoto anayenyonya na wale yule bwana ale sahibu laban, mume yule alikuwa ni mwenye maziwa kwa yule mama aliyetoa maziwa. Fala yathbutu lahum shay'un min al-ahkami lahum, hapathibiti chochote kwao katika zile hukumu za radhaa. Tayib, hadithi imekwisha hapo. Naam, anasema hadithi hii fi wa maana ma sabaka min al-ahadith, ina maana katika hadithi iliyotangulia min ithbati annahu yuharrimu min ar-radhaa ma yahrumu min ar-radhaa ma yahrumu Min an-nasabi. Wa fi ziyada, na mna ziada, maana anna tahrima al-ati min jihati ar-radai yu'malu bi, hufanywa kazi kwa njia ya kunyonya, walau kana al-ma'mul bihi lahu ta'alluq min jihati an-nasab. Tayib, fi kul hadith, hadithi hii inatufahamisha hurmatu nikahi ibnati al-ammi, uharamu wa kumuoa mtoto wa ammi, idha kana ibnu al-akhi radhaa maa ammihi. Imeonyesha hadithi bibi uharamu wa kumuoa mtoto wa ammi, idha kana ibnu al-akhi, atakapokuwa mtoto wa akhi, radhaa maa ammihi, amenyonya pamoja na ammi yake, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ni mtoto wa ndugu yake Sayyidina al-Hamza. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtoto wa ndugu yake baba yake Mtume sallam, Sayyidina Hamza ami yake Mtume sallam, ndugu na Bwana Abdullah. Sasa Sayyidina Hamza ammi, lakini wamenyonya pamoja na Mtume sallam, imekuwa ni ndugu yake kwa njia ya kunyonya. Kwa hivyo walipotajiwa amuoe binti ya Sayyidina Hamza, akasema hapana, huyu ni mtoto wa ndugu yangu kwa njia ya kunyonya. Sawa eh? Naam. Wa annahu yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasabi, haramu katika kunyonya yale kwa haramu katika nasabu. Waqad madha hadha, imepita haya. Tayib. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha, hadithi kutokana na Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amliradhi, qalat, amesema hii tahrimu radhai kabla fitam, kuharamisha kunyonya kabla mtoto hajakata kunyonya maziwa, kunyonya maziwa. Sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la yuharrimu min ar-radhai illa ma fataqa al-am'a, haiharamishi katika kunyonya ila kile ambacho kimechana au kimepasua katika matumbo. Wakana qabla al-fitami, na ikawa kabla mtoto kuacha kunyonya. Mfahamu eh? Yani kinachoharamisha ni yale maziwa yamekata tumbo la mtoto, yameingia ndani, yamekata ile, yameingia kwenye sehemu ya kuingia kwenye chakula cha mtoto. So kanyonya juu juu, mara kanyonya na imeingia ndani, imeingia imegonga kwenda kuingia kwenye mifupa, mifupa kwa na nguvu na nyama ikakua kwa sababu kunyonya kule, kama hadithi zilizopita nyuma. Alafu wakana kabla fitami, na ikawa kunyonya huku kama mtoto hajaacha kunyonya. Kuacha kunyonya mtoto muda wake ni haulaini kamilaini, miaka miwili. Sawa eh? Rawahu Tirmidhi. Hebu kuna watu hapo wanatukera, ondoshe bwana, zungumza. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi kapokea hadithi hii, wa sahahu huwa wal Hakim inda Ibn Hibban. Yeye Tirmidhi na Imam Hakim inda Ibn Hibban pia wamefanya kwamba hadithi sahihi. Wa an Ummi Salama, hadithi inatokana na Ummu Salama radhiyallahu anha, radhi Mwenyezi Mungu juu yake, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, la yuharrimu min ar-ridaa illa ma fataqa, akiharamishi katika kunyonya ila kile ambacho kilichochana kilichopasua. Bilfai fa musanna fawqiya faqafun, filu hii ili jina hili natokana na fe, kisha kuna te nukta mbili juu, kisha kuna qaf. Alamaa jamu almai bikasri mim, jamu almi'i wa fathiha, na pia nasoma mai. Wa kana qabla fitam, na ikawa kabla ya kuacha kunyonya, kupita ule muda wa kunyonya. Rawahu Tirmidhi wa sawa huwa wal Hakim. Wal muradu, na makusudio hii, wa kana qabla fitam ila ma fataka, yani wal muradu ma salaka fiha min al fatqi bimaana shaqqi, makusudio ma salaka fiha, kile kilichopita katika yale matumbo, min al fatqi, kutokana na bimaana shaqqi, kupasua. Wal muradu, makusudio ma wasala ilaiha, kile kilichofika ndani ya yale matumbo. Fala yuharrimu alqalilu alladhi la yanfudhu, hakiharamishi kile ambacho kichache hakijapita ilaiha, kufika kwenye yale matumbo. Wayahtamilu, na kuna jambo linawezekana linapelekea anna almurada, makusudio ma wasalaha, kile kilichofikia katika yale matumbo, wa ghadhaha, na ikafanya kama ndio chakula chake, Waktafat, na matumbo yakatosheka, bihi, na kitu hicho, ane ghairi, na kitu kingine, fayakunu dalila, inakuwa ni dalili ala adami taharimi radha'i kabiri. Kwa hadithi kama hii imekuwa ndiyo dalili ya kwamba kukosekana kuharamishwa kwa mtu aliyekuwa ni mkubwa akanyonya. Wayadullu, na inajulisha hilo, ala anna almurada hadha qawluhu fi alhadith, makusudio katika hii hadithi. Wakana qabla alfitami, kinachojulisha hii qabla alfitami, kabla ya kuacha kunyonya mtoto. Mtoto anamaliza kunyonya miaka 2, baada hapo akizingatiwi, ndio maana yake. Fa innahu yuradu bihi qabla alhawlain, nakusudiwa kabla kupita miaka 2, kama warada fi hadha alhadithi alakhar, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, inna ibni Ibrahima, Mtume sana anasema hakika mtoto wangu Ibrahimu mata fi thadi, amekufa maskini ndani ya chuchu ya mamake ananyonya. Mungu kachukua roho yake, ananyonya chuchu ya mamake, kashuka Azraili kachukua roho ya huyu Ibrahim alayhi salam, mtoto wa Mtume sallam. Alafu akasema Mtume sallam, wa inna lahu murdhian fi jannati, huyu Ibrahimu anayemnyonyeshaji atamnyonyesha peponi. Ikiwa katika watu atakunyonyesha ataingia vile vile mchanga peponi, atakuwa ananyonyeshwa. Sasa sijui tena atakuwa mkubwa atakuwa ndo ananyonya daima lakini hiyo ndio aliposema mwenyewe Mtume sana, mtoto wake yuko ule kijakazi wake Maria tunakiptia Ibrahimu kazaliwa tena, anasema katoka sura ya Mtume sallam. Basi kapewa mtihani Mtume sallam, mtoto huyo kachukuliwa mchanga hali ya kuwa ananyonya kwa mamake. Sasa Mtume anasema huyu, anasema inna ibni Ibrahim, hakika mtoto wangu Ibrahim mata fi thadi, amekufa ndani ya chuchu ya mama, ananyonya ziwa la mamake. Wa inna lahu murdhian fi jannati, hakika yeye ana mnyonyeshaji katika pepo kaekewa, atanyonyeshwa tu nayo mnyonyeshaji. Binahu, kwa mfano wake Muslim amepokea Imam Muslim. Wa akhraja shatrahu, nusu yake amepokea nani? An-Nasa'i. Nusu hayo. Wa akhraja shatrahu thani, nusu ya pili amepokea Al-Bukhari, Imam Bukhari rahmatullah alayhima. Wa taqaddama al-kalamu fi al-amrayn wa yadullu li hadha al-akhir. Haya, hadithi imekwisha hapo hii. Fi kul hadith, hadithi hii inatufahamisha ala bado imechanganywa pamoja na hadithi nyingine. Anasema an Ibn Abbas, hadithi inatokana na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala la radhaa illa fil hawlaini, hakuna kunyonya isipokuwa katika miaka miwili ndio inazingatiwa. Rawahu Daraqutni wa Ibn Adi katika kitabu Al-Kamil marfuan wa mawqufan wa rajaha al-mawquf au rajaha kama kuna dhumma, liannahu tafarrada bi rafihi al-Haytham ni Jamil ibn Uyayna ani ibn Uyayna qalahu ad-Daraqutni, maneno haya hadithi na maneno mengi. Wal hadith, ni hadithi dalun yenye kujulisha ala itibari al-hawlaini, juu kuzingatia miaka miwili. Wa annahu, na hakika halina shani, la yusamma radhau, haitwi radhaan kama mtu ndo kanyonya, illa fil haulaini, ila katika kipindi cha miaka miwili ile kanyonya mtoto ndani ya kipindi cha miaka miwili ile ndio inaitwa radhaa, mtoto kanyonya. Tayib. Fi kul hadith, fi kul hadith bado kuna hadithi nyingine anasema wa an ibn Mas'ud, wa an ibn Mas'ud, natokana sana Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la radhaa illa ma anshaza al-azma wa anbata al-lahma, hakuna kunyonya iliyozingatiwa Isipokuwa ma anshaza, maanake shadda iliyokaza, wa qawwa, na katilia nguvu, alazma, mfupa, wa ambata lahma, na ikaotesha nyama. Mafahamu kama hadithi iliyopita nyuma kule. Kunyonya ipatikane ziwa limeingia ndani kwa mtoto na ziwa lile likasababisha mfupa wake ukapata nguvu, mifupa ile, na pia na nyama yake ikakua kwa sababu ya kunyonya mle maziwa. Ndio hadithi inasimulia hivyo. Wa anbata lahma, akhraja Abu Daud. Fa inna dhalika, hakika hilo, inama upatikana huwa inama, hakika sengine yakunu huwa liman huwa fi sinni alhaulaini, kwa yule alikuwa katika kipindi cha miaka 2, ndani ya chini ya miaka 2. Yanmu bilabani, anakuwa kwa sababu ya maziwa, wa yaqwa bihi, anapata nguvu kwa sababu ya maziwa, amepata nguvu kwa maziwa nini, adhbu, mifupa yake. Wa yanbutu alayhi lahmu, na pia huota kwa sababu ya maziwa nyama yake. Hiyo ndio inazingatiwa. Tayib, ndio anasema basi sasa hii kuna hadithi, kwa hadithi hii anasema anna almu'tabara radha'u sighari, kinachozingatiwa ni kule kunyonya kwa mtoto mdogo. Waqad madha hadha, na haya yamepita nyuma kule. Zimebaki hadithi ngapi kumalizika mlango? Mbili. Twende nazo. Kabuli shahadati almurdhi'ati, kukubaliwa ushahidi wa mama aliyenyonyesha. Wa Uqbata ibn al-Harithi radhiyallahu anhu annahu, hakika yeye tazawaja Umma Yahya binta Abi Ihabin. Uqbata ibn al-Harith radhiyallahu anhu amemuoa mwanamke anaitwa Ummu Yahya binta Abi Ihabi. Huyu mamake Yahya ni bintu wa Abi Ihab radhiyallahu anha. Fajaat imra'atun, akaja mwanamke, faqala, akasema laqad arda'atukuma. He, hawa wanandoa wawili hao ambao na huyu mwanamke alikuja mwingine, hakika mimi nimeoa, wallahi, kaanza laqad, laqad la muqasam, qad harfu tahqiqi, wallahi hakika ardha'tukuma, nimewanyonyesha nyinyi watu wawili, nimeoana nyinyi, wewe Uqba ibn al-Harithi na huyu Umu Yahya binti Abi Ihab. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Uqba ibn al-Harith radhiyallahu anhu akaenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala kaifa, itakuwaje? Waqad qila, hii wamesema, faqala, akasema Mtume kaifa, vipi? Waqad qila, na pamesema nini? Yote hakuelezwa. Fafaraqaha, huyu jamaa akafarikiana naye yule mkewe. Fafaraqaha Uqbatu, huyu Uqba akafarikiana naye yule mkewe. Fanakahat zawjan ghaira, akaolewa na mume mwingine huyu mwanamke, huyu Umu Yahya binti Ihab akaolewa na mume mwingine. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari. Wa Uqba ibn al-Harith wa huwa Abu Sarua Uqba ibn al-Harith ibn Amir al-Qurashi, Qurashi an-Nawfali, aslama yawm al-fath, ameslimu siku ya kukombolewa Makka. Yuaddu fi ahli Makka, anahesabiwa katika watu wa Makka. Annahu tazawaja Umma Yahya binti Abi Ihab, amemuoa mamake Yahya binti wa Abi Ihab, bikasrin hamza Ihab. Fajaat imraatu, akaja mwanamke mwingine. Qala al-musannifu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi qala lam a'rif ismaha, huyo mwanamke alikuja mimi sikumjua jina lake. Faqalat, yule mwanamke alikuja yule akasema, qad ardhatukuma, wallahi hakika nimewanyonyesha nyinyi. Fasala nabii sallallahu alayhi wasallam, Uqba akamuuliza Mtume sallam, faqala, Mtume akasema kaifa, basi vipi? Waqad qila, na hakika pamesemwa. Fafaraqaha, akafarikiana na mkewe Uqbatu, huyo Uqba. Fanakahat zawjan ghaira, akaoana na mwanamke mwingine na mume mwingine. Akhrajahu Bukhari. Alhadithu, hadithi hii dalilu, ni dalili ala anna shahadata almurdhi'ati, ushahidi wa mama mwenye kunyonyesha, wahdaha, peke yake, tuqbalu, hukubaliwa. Wabawwaba ala dhalika al-Bukhari, Imam Bukhari kaika mlango hasa wa ilayhi dhahaba Ibn Abbas. Na kauli kama hii kwamba mwanamke ushahidi wake peke yake unakubaliwa huyu mwenye kunyonyesha, amekwenda Sayyidina Abdullah bin Abbas wa jamaatu min salafi, na kundi jamaa la salaf, wa Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, na Imam Ahmad ibn Hanbali. Wa qala Abu Ubaidi yajibu ala rajuli mufaraqa, ni wajibu kwa huyu mwanamume kufarikiana na mkewe. Wala yajibu, lakini si wajibu Alhakim, yani hakim mkubwa wa dola ile, alhukmu bidhalika, kuhukumu. Waqala Malik, Imam Malik anasema innahu la yuqbalu fi radhaa ila imra'atani, hapakubaliwi katika mambo ya kunyonya isipokuwa paje na wanawake wawili watoe ushahidi. Wa dhahabat alhadawiya walhanafiya, dhehebu la Imam Hadi na Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhima na wafuasi wao wamekwenda ila anna radhaa ka ghairihi la budda min shahadati rajulaini. Hii mambo ya kunyonya kama mambo mengine inahitaji ushahidi wa wanaume wawili, au rajulin wa mraataini, au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Wala takfi shahadatul murdhiati, haitoshi ushahidi wa yule mwenye kunyonyesha peke yake, kama ilivyo ndani hadithi liannaha taqarrara fi'luha, kwa sababu imekaririka kitendo chake kile. Waqala Shafi'i, sema Imam Shafi'i radhiallahu anhu, tukbalu shahadatu murdhiati ma'a thalathi niswatin, unakubaliwa ushahidi wa mwenye kunyonyesha pamoja na wanawake wengine watatu, au utakuwa jumla wanawake wanne, sawa eh? Bisharti, kwa sharti an la tuarida bitalabi ujra, asiye yeye ametaka kupewa ujira yule mwanamke, kaika sharti hiyo. Qalu, wakasema hadha alhadith, hadithi hii mahmulu, lenye kuchukuliwa ala istihbabi wa taharuzi an madhani alishtibah, juu ya kupendekeza na kujiepusha na mambo ya kutatiza ishtibah. Wajiba, imejibiwa bi anna hadha khilafu dhahiri siyama wa takarara su'alu li nabii sallam arba'a marratin wa ajabahu biqawli kaifa wa qad qila, kaifa wa qad qila, wa fi ba'di alfadhi da'aha. Kwa hivyo hii hadithi humu ndani ibana kasema vipi? Fi kul hadith anna shahadata almurdiati wahdaha tuqbalu, kubaliwa. Wa ila hadha dhahaba Ibn Abbas wa Uthmani wa Zuhri wal Hasan wa Ahmad wal Auza'i wa Ishaqa wal Bukhari wa jamaa. Hao sema mwanamke inatosha yule mwenye kunyonyesha kuthibitisha mimi nimemnyonyesha mtoto huyu bwana. Waqala Malik la yaqbalu min ar-radha fi radha illa imra'atan, ila wanawake wawili watoe ushahidi kwamba mwanamke huyu kamnyonyesha fulani. Waqala Hanafia ar-radha'u ka ghairihi la budda fi min shahadati rajulain, hii radhaa kama jambo jingine ithibiti ila kwa ushahidi wa wanaume wawili, au rajulin wa imra'atain, au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Wala takfi shahadatu al-murdhi'ati li'anna qad taqarra fiha, ukubali ushahidi wa mwenye kunyonyesha kwa sababu kile kitendo chake kimekaririka kunyonyesha kule. Waqala Shafi'i tuqbalu shahadatu murdhi'ati ma'a thalathi niswatin bisharti an la tu'rida bitalabi al-ujrati wa qila ghairi dhalika kathir. Haya, وقد أجاب المالكية والحنفية والشافعية أن هذا الحديث مجيبها kutokana hadithi hii بأنه محمول على الاستحباب، استحباب tu wataharuth min madhani ishtibah, istihbab tu huyu mwanamke kusema hivi kama mimi bwana, sio kwamba ni istihbab, imependekezwa aseme mimi tena, alafu ufuatishwe tena ushahidi unaotakiwa kisheria. Waujibu wakajibiwa bi anna qawluhum khilafu dhahiri alhadith, kauli yao waliosema hivi kwamba hii ni istihbab imekwenda kinyume na dhahiri hadithi. Fa fi kaifa waqad qila, na hadithi kuna kaifa waqad qila. Wa fi riwayat daha, na katika riwaya nyingine Mtume kaambiwa daha, akamwambia yule jamaa Ukba, kaambiwa na Mtume daha, mwache mke. Istihbabu suali, hadithi hii pia inatufahamisha, inapendekeza kuuliza an shay, kutokana na kitu yashtabihu fi, mtu anatatizika na kitu kama hicho, kama alivyotatizika huyu Ukba baada ya kuambiwa na mwanamke kwamba nyinyi nimekuwa nimewanyonyesha. Bali safaru lilmas'ul lisuali an dhalika, bali anatakiwa mtu asafiri hasa kwa kuuliza, kama alivyosema Zubad, man lam ya'lamu dha falyasali, man lam yajid mualliman falyarhali, asiyajua haya yanayozungumzwa aulize, na asempata mwalimu basi na asafiri. Ndio hii bali anatakiwa asafiri sasa atafute ufumbuzi. Tayib. Bali safaru lisuali an dhalika waqad tarjama lidhalika al-Bukhari fi kitab al-ilmi babu rihlati fi al-mas'alati an-nazila, mlango mfanya mtu kusafiri katika masala ambayo anashukia, imemshukia mtu ghafla maswala hana ya kuyapata majawabu yake, ibidi asafiri. Kama zamani fatwa zikisafirishwa, sio Napelekwa miji mbalimbali kuulizwa kama maulamaa juko, na nyingine zikiletwa hapa. Idh fi alhadithi indahu farakiba ila rasulillahi sallam bil madinati fasalu, alisafiri kwenda Madina kwa mtume sana, kumfuata mtume sana kumuuliza. Haya, tumemaliza mlango au bado hadithi moja? Annahyu an istirdai anil humqa, inakatazwa kwenda kunyonya kwa watu walikuwa wapumbavu, wajinga, majuha manake wajinga, mwanamke pungufu wa akili kidogo. Wa an Ziyadi as-Sahmi, inatokana na Ziyadi as-Sahmi qala, amesema radhiallahu anhu, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallam an tustarda al-hamqa, kutakiwa kunyonyesha huyu mwanamke, kutakiwa kunyonyesha huyu mwanamke alikuwa mpumbavu. Fahamu, mwanamke maana akili zake haziko vizuri, asitakiwe kunyonyesha. Maki khafifatul aqli, akili zake maki pungufu. Akhrajahu Abu Dawud wa huwa mursal wa laysa li Ziyadi suhba, walau Ziyadi hakuna suhba, si sahaba manake. Wajunahi, na hii maji ya kupelekea kukatazwa kwa sababu gani? Ana liradhai tathiran, katika kunyonya kuleta athari ya yule mama anayenyonyesha, zikamuingia huyu mtoto huyu fi tabai, katika maumbile mtoto umbo lake. Basi fayakhtaru man la hamaqata fiha wa nahwaha, basi muda anataka kunyonyesha mtoto wake amchagua yule ambaye atakuwa na upungufu wa akili wala mfano wake, basi ila asalimike yule mtoto yule. Haya, fi kul hadithi tahsinu ikhtiyari almurdhiati, kufanya uzuri wa kuchagua mtu mwenye kunyonyesha. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele kuna babu nafaqati. Una nini wewe? Wewe mbona ufahamu? Mbele kuna mlango wa nafakati, kulisha malisho, kumpa watoto wake, mkewe, mtu, ndio mlango unakuja mbele.